Lete Mzungu. Mambo mazuri?
Mambo fire, mambo tuko fiti, tuko gado kwa ajili ya kuchukua kombe.
Umeona vitu? Umeona lakini mbungi iliyopigwa?
Tumeiona, lakini sisi tunapambana nayo sababu tumekuja kwa ajili ya ile kombe.
Wanasema APR ambayo imefungwa na Singida ninyi imekushindeni.
APR imefungwa na Singida na sisi tumecheza jinsi tunavyojua ili tuimarishe kikosi chetu kwa ajili ya kwenda kucheza hatua inayofuata, na hii umeona tumepangiwa na huyo, ila huyo naye akija atakula zake.
Ah, yani hapa kila anayekuja anakutana na dozi nyingine.
Kila mtu anaokuja atakutana na dozi nyingine. APR akakutana na dozi hii changa, anaokuja atakutana na dozi kubwa kushinda APR.
Maana unasema kwa kila mgonjwa anakuja na ugonjwa wake na apata dawa yake.
Atapata dawa yake.
Kila mtu na dozi yake.
Kila mtu na dozi yake. APR kaja akapata dozi yake, anaokuja atapata dozi kubwa zaidi.
Jamhuri huyo.
Jamhuri ndo atakumbana na dozi kubwa, kama ni ampicillin, kama ni Panado, atakutana nayo siku hiyo tunakutana naye.
Na huyo Jamhuri alifungwa tano akakumbushia tu akasema kama zile.
Alifungwa 5 na jamaa zetu.
Alifungwa tano Jamhuri.
Basi kama alifungwa 5 na jamaa zetu, sisi tutapiga 7.
Wewe.
Sababu mziki wetu si ni mzito kushinda jamaa zetu.
Hivi yani mziki wa mnyama au ushindi timu yoyote hapa.
Inaeleweka hiyo. Atakula goli 7 hapa, sio 5.
Jamhuri huyo.
Wenyewe tu waliingiziwa paka kambwela mbwela wakabakiza 5 hizo hizo. Sisi waingize paka, wasiingize paka, tunapiga 7 kuendelea mbele.
Leta Mzungu unaposema paka unamaanisha nini?
Kwani ukuona siku ile kwamba walivyopigwa 5 tu na paka kaingia zikaishia 5 hizo hizo.
Hebu nikumbushe.
Sasa si Jamhuri waingize paka, waingize nyau, waingize mbwa, tunapiga 7.
Yaani hamjali.
Hatujali paka wala mbwa, 7.
Mnagonga tu vya kutosha.
Tena naonea huruma sana sababu wanakutana na chuma kizito.
Sema hii ndio inaonyesha kwamba kweli kombe mnalitaka.
Tunalihitaji sababu tumeanza kushinda.
Wewe kikosi cha leo sio mchezo.
Sisi tumeshinda mwaka huu ujue. Mwaka 2000 na ngapi?
23.
Tumemfunga mtu goli ngapi?
24.
24. Tumemfunga mtu goli ngapi?
Goli mbili.
Tumeanza mechi yetu ya kwanza tumemfunga mtu 3.
Mkaja mkashinda goli mbili.
Wenzetu wameanza msimu uliopita mwaka 2003 wamefunga mtu 5. Sasa Jamhuri anakutana na sisi tu mwaka 2024 tunampiga goli 7. Sasa angalia, sisi tumeshinda mwaka huu mwaka 2024, mechi yetu ya kwanza tumeshinda goli 3.
24. Wao walishinda mwaka 2020.
Sasa fafanua hapo, sisi ndo tunachukua kombe hili sababu tumeanza mwaka huu na goli 3 na tunaendelea.
Mnaendelea. Hii inaonyesha kweli mnatamani kikosi cha leo. Chemaloni anaingia dakika 80 na ngapi? Chemaloni anaingia.
Tunatamani hivyo na ndio hivyo.
Chika.
Sasa sisi hatumwangalii mtu usoni. Sisi wowote anokuja tunaweka full mkoko.
Anayekuja fumua. Hebu tuambie ulivyomuona Michael Charanga yule mchezaji ambaye afanyiwa majaribio pale. Umeonaje?
Michael Charanga nimemuona. Kwanza mimi nasema yule ni doto wa Kibu Dennis. Doto wa Kibu Dennis ana kasi, ana spidi, anaomba mpira na anatambaa, anampiga mtu chenga kama Kibu Dennis.
Anapoonekana.
Kwa hiyo wale na Kibu Dennis kula na doto.
Kwa Kibu kapata pacha wake.
Kapata pacha wake. Si umeona kimo sawa, wafupi, rasta, chenga, spidi. Kwa hiyo sisi hatuokoti okoti tu mtu aje hapa acheze mechi ya kwanza anavunjika kichwa, hapana.
Watatuchanganya. Umesema kufanyaje?
Hatuokoti okoti tu mechi ya kwanza mtu anapasuka kichwa.
Lakini si faulu tu amefanyia.
Faulu ndio nini? Kama uko strong unacheza mpira.
Yaani umevunjika kichwa unacheza. Yaani ukifungwa bandage rudi.
Unacheza tu, unafungwa bandage unaendelea. Lakini mtu anavunjika kichwa anaendelea.
Labda ingekuwa mechi ya Champions League angecheza, angeendelea Mapinduzi Cup.
Hapana hiyo kitu, mgonjwa ni mgonjwa tu.
Wewe umeona Mapinduzi Cup wanacheza watoto watoto wale under 20, under 20.
Watoto watoto ndio nini? Sisi tunataka full mkoko. Huku tumekuja kwa ajili milioni 100 nyingi bwana.
Mmelipa nauli zenu.
Tumelipa nauli zetu na tunahitaji milioni 100. Na tulishakwambia ukianza na ngao ya Hasani ujue utachukua makombe yote. Sisi tunarudi na ile kombe, ndio?
Kumbe mkianza na ngao tu.
Tunarudi na ile kombe, tunataka makombe yote mpaka ya ligi kuu.
Sasa ile kusema kwamba ukichukua huku visiwani ukienda bara kazi unayo.
Hayo mambo ya uongo.
Wanadanganyaga? Basi stori zao wanakuwa wanawapanga.
Wanadanganyaga tu. Sababu ukikosa wewe ndio unaanza maneno ya ajabu ajabu. Ukikosa umekosa, ukipata umepata. Usilete sababu za msingi. Kama wewe ulitaki la huku unaleta timu ya nini? Lete timu uje uchukue kombe, ukikosa umekosa, ukipata umepata.
Kwa namna ambavyo unaona ushindani jinsi ulivyo. Umeona Piara leo kama walikushikeni kweli kweli.
Ushindani sasa hivi kwenye kombe la Mapinduzi umeongezeka, hela imeongezeka, ndio maana unaona mechi sasa hivi zimekuwa ngumu. Sasa hivi mpaka sasa hivi unavyojua hivi. Yaani usije ukaja ukategemea unaweza kukuta mtu kaingia fainali na Simba tu, wengine wote wakaondoka.
Hivi kumbe.
Fainali ni Simba, wengine wote wakaondoka.
Na wanataka wanatamani mkutane.
Si tuingie na mtu wowote yule.
Tunachukua kombe tunaondoka.
Wenzenu nawatakeni.
Tena huyo ndo tunamtaka zaidi.
Astaghfirullah.
Huyo ndo tunamtaka zaidi.
Mechi yake sio itakuwaje?
Hao watu wanajua kule taifa. Hapa tuko Zanzibar.
Sio taifa hii.
Yale ya taifa ya figisu figisu na nini?
Kwamba taifa kuna mambo mengine tofauti na hapa amani.
Tofauti na mpira hapa amani, alafu uwanja mpya hapa kuna amani, huku waswali sina figisu figisu hakuna, tunamzibu hapa hapa.
Uwanja nyasi bandia.
Tena huyo ndo tunamtaka.
Yeye huyo.
Tunamtaka vizuri sana.
Aje leo kesho.
Kesho kesho kutwa aje.
Tunamtaka. Yaani hata robo finali mngepangwa naye.
Vibaya mno. Hatumuogopi, yani huyo ndo tunamlilia kweli tukutane naye.
Wamesema yani tata mkitokea tu yani kuna kamtego amekatega kaka, unaona zile beach zinakuja wake na yao yao sasa wanakuja kwa ajili yenu tu eti.
Yani hapa waje fulu mkoko.
Hamjali.
Hapa hatoki.
Huyo.
Fulu mkoko hapa hatoki. Tena tunawahitaji kwa uvumba na ubani. Wasitukimbie tu.
Okay.
Wasitukimbie. Sisi tunamzibua mmoja baada ya mwingine ili tukutane na Yanga tunamhitaji.
Bana, shukrani sana.
Haya, asante.